Successful.
Kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari msingi limeingia siku yake ya pili hii leo jijini Mombasa. Baadhi ya walimu na wadau katika sekta ya elimu wametaka serikali kuwekeza zaidi katika teknolojia na miundombinu ya kisasa ili kufanikisha mtaala wa CBE. Kulingana na walimu pamoja na wadau wanaohudhuria kongamano hilo, shule nyingi hasa za umma zinakumbwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya masomo ya mtaala huo. Aidha, baadhi ya walimu wanalalamika kuwa hadi sasa hawajapokea mafunzo zaidi haswa katika masuala ya teknolojia.
We are not, CBE, we are not very conversant. We are not happy because the roles that have been given to the leadership of KEPSHA has grown up, but the remuneration is a bit low. So it would be better that it is increased to catch up with the workload that we have.
How will the learners in junior school choose power and mechanics if they don't even know what it involves? So for us, we found it necessary to actualize all those learning areas so that the learners can at least have an opening or a glimpse of what it entails, like marine and fisheries, aviation technology, business studies, power mechanics, building, and all these are technical areas that we needed to actually expose the learners to, and that is exactly what we have done. So it's quite critical that learners to interact with these learning areas, especially where they have been actualized, so that they can make an informed decision.
So we are aware of the trends of the young people and what they need, and we are trying as much as possible to meet that gap with them, so that when we mount these programs, it is something that is a perfect fit for the young people, for the JSS, for the senior secondary school. Like for this period, we don't want them to stay idle. We want them to take these courses, take meta courses, take ICDL courses, take courses that are generative AI right now being the in thing.
Kwingineko, hali ya majonzi baada